E bwana, zile tetesi ambazo zilikuwa zinazunguka sana kuhusiana na Simba kuhitaji kocha mkuu wa klabu hiyo, tetesi ambazo zilikuwa zinataja baadhi ya makocha, tetesi ambazo zilikuwa zinazunguka, Simba inahitaji kocha au Mgunda aendelee. Sasa bwana, tetesi ambazo zilikuwa zinazungumzwa kuhusiana na kocha ambaye alikuwa anakifundisha kikosi cha timu ya Vipers pale nchini Uganda ambaye anafahamika kama Roberto Oliveira, ni mmoja kati ya makocha ambao walikuwa wanatamkwa sana. Sasa kandarasi inaonyesha kwamba Simba washamalizana naye. Ni mmoja kati ya watu ambao walizungumzwa sana juu ya kwamba Simba walikuwa na mazungumzo naye na mambo mengine kama hayo, lakini kwa taarifa yako kama ulikuwa ufahamu, kocha huyo tayari ameachana na timu hiyo, si kwa sababu ya kufanya vibaya, la hasha, ni kwa sababu ya kile ambacho kinazungumzwa kwamba wamefikia makubaliano na Simba tayari kwa kuanza kandarasi mpya ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba. Tusubiri nini ambacho kitatokea, lakini Roberto Oliveira au unaweza ukamwita Robertinho ni mmoja kati ya makocha ambao wanatoka nchini Brazil ambao wamepata mafanikio makubwa sana, na ukijiuliza kuhusiana na uzoefu kwenye soka la Afrika, takwambia huyu haina shaka kabisa ni mmoja kati ya makocha ambao wamezurura zurura sana kwenye viunga vya Afrika kwa maana ya bara la Afrika. Kafundisha sana kwenye timu za Tunisia, ni timu nyingi sana kazifundisha huko na kafundisha Afrika Mashariki, na mwisho siku ametengeneza historia kubwa pale nchini Rwanda, katengeneza pia Uganda ambapo Vipers pia akaweza kuingiza kwenye hatua ya makundi, na ukumbuke kwamba Vipers mpaka anafika hatua ya makundi alimchabanga nani? E bwana, TP Mazembe ndiye ambaye aliweza kuondolewa kwenye klabu bingwa barani Afrika na timu hiyo kutoka Uganda ambayo watu wengi walikuwa wanaichukulia poa kama ni timu ya kawaida, lakini imemtoa TP Mazembe kwenye njia na mwisho siku kocha huyo ambaye aliwezesha timu hiyo kuingia kwenye hatua ya makundi, bila shaka utakuwa unafahamu kwenye makundi ni Simba watakutana pia, hiyo timu iko katika kundi ambalo Simba wataenda kukutana. Kwa hivyo utakuwa unafahamu kocha ambaye anakuja kuitumikia Simba na mchango gani kuelekea kwenye hatua za kuelekea kwenye kuvuka hatua ya makundi kwenda hatua ya robo fainali na mambo mengine kama hayo. Lakini miongoni mwa makocha ambao unaweza ukasema kwamba soka la Afrika wanalijua vizuri, na nikwambie tu huyu ni kocha ambaye amefundisha vilabu vingi sana, vilabu vingi sana. Kwanza alianza kuwa kocha wa timu mwaka 1995 mpaka dakika hii tunavyozungumza amefundisha vilabu takribani 17 mpaka Simba itakapokuja kuifundisha, kama atakuja kuifundisha Simba kama ambavyo tetesi zinavyoendelea. Kwa hiyo tunasubiri kutangazwa kama itakuwa iko tayari, lakini atakapoanza kuifundisha Simba au timu nyingine yoyote itakuwa ni timu ya 18 anaifundisha kwenye kazi yake ya ukocha. Lakini kwa taarifa ambayo unatakiwa uifahamu, ni miongoni mwa makocha ambao wamecheza timu kubwa. Napozungumzia timu kubwa, nazungumzia timu ambazo zina umaarufu mkubwa duniani. Huko kwao Brazil amechezea timu moja inaitwa Fluminense. Fluminense ni moja kati ya timu ambazo zina umaarufu mkubwa. Flamengo kachezea timu nyingi sana ambazo zina umaarufu mkubwa nchini Brazil kachezea huyu mwamba anaitwa Roberto Oliveira ambaye alikuwa anaifundisha Vipers ya nchini Uganda, lakini mpaka dakika hii wameagana vyema kabisa na uongozi wa timu hiyo. Lakini pia ashawahi kuifundisha Gor Mahia ya Kenya, na kuifundisha Gor Mahia ndipo ambapo akaja kuhamia Vipers, lakini kabla ya Gor Mahia alikuwa anaifundisha Rayon Sports ya nchini Rwanda.
ambako pia ametengeneza historia kubwa kama ambavyo nimeweza kusema. Kwa hivyo anakuja Tanzania kuifundisha Simba kwa maana ya wekundu wa Msimbazi Simba. Inawezekana viongozi wa Simba wameangalia kwenye jicho lingine kwa huyu kocha. Lakini wakati tunazungumza kwamba tetesi za kukamilisha dili la kuifundisha Simba likiwa limekamilika bado kutangazwa, kuna baadhi ya makocha ambao pia walikuwa wananyemelea nafasi hiyo ya ukocha. Miongoni mwa makocha ambao walikuwa wananyemelea nafasi ya kuwa kocha wa Simba ni Ndiaye, mmoja kati ya makocha ambao waliwezesha TP Englebert Mazembe kuweza kuchukua ubingwa mwaka 2013 14. Lakini kumbuka alijiunga na TP Mazembe mwaka 2010 akiinoa timu hiyo kutoka nchini DRC ya Congo. Kwa hiyo inawezekana kwa upande wa uongozi wa Simba wakajiridhisha kabisa, kwa sababu Ndiaye kuna kipindi ilikuwa inazungumzwa kwamba alikuwa amefikia hatua nzuri sana ya kukubaliwa kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba, lakini bado katika michujo imedondokea kwa mwamba kutoka nchini Brazil, Roberto Oliveira ambaye anakuja kuinoa Simba. Nini ambacho kina kitazamia? Pengine unaweza kuwa na mitazamo tofauti kuhusiana na kocha huyo, lakini kwa soka la Afrika hiyo haina shaka, kwa sababu kafundisha vilabu vingi sana, hasa nchini Tunisia kafundisha lakini pia Brazil kafundisha timu kubwa, na fahamu kwamba tunaposema ni kocha mkubwa ni mkubwa kweli. Mwaka 1980 alishawahi kuitwa kwenye timu ya taifa ya Brazil kama mchezaji, na alicheza mchezo mmoja tu na hakuwahi kudumbukiza goli lolote golini kwenye nyavu, kwa maana kuifungia timu ya Brazil. Lakini kwa heshima ya Brazil, kutokana na ukubwa na wingi wa wachezaji katika nchi hiyo, heshima tunaweza tukampa kocha huyu kwamba ni mmoja kati ya watu ambao wameenjoy mafanikio ya timu ya taifa ya Brazil. Kuitwa tu timu ya taifa ya Brazil ni jambo la kusema wewe ni mwamba kabisa. Kwa hiyo mwamba huyu anatua kwa wekundu wa Msimbazi Simba akiwa na rekodi ya kuitwa kwenye timu ya taifa ya Brazil, lakini kafundisha timu kubwa lakini pia kachezea timu kubwa kama Flamengo. Ni timu ambazo kwa Brazil ni timu ambazo zina heshima kubwa sana. Karibia timu zote ambazo zina ukubwa Brazil kazigusagusa sana. Kwa hivyo anakuja kufundisha wekundu wa Msimbazi Simba akiwa na heshima kubwa ambayo anapewa Brazil Afrika, kwa sababu pia kaiwezesha timu ya Vipers kuingia hatua makundi, sio kitu kidogo. Kuifunga TP Mazembe sio kitu kidogo. Anatua wekundu wa Msimbazi Simba. Ana historia kubwa sana ambayo pengine tukianza kuzungumza hapa hatuwezi kumaliza. Miongoni mwa vitu ambavyo watu wanatakiwa kuvifahamu ni kwamba kocha huyu amefundisha timu nyingi, lakini kuna baadhi ya timu ambazo alikuwa anakaa miezi 6 akiona hapaeleweki. Kuna zile za kutimuliwa mwenyewe, lakini kuna zile za mwenyewe kutimuliwa na timu kwa sababu amefanya vibaya. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba Afrika ndio sehemu ambapo unaweza kusema kwamba kwenye timu alikaa kwa muda mrefu, hasa akiwa nchini Tunisia. Akiwa anafundisha kule ndipo ambapo kuna timu ambayo alikaa ndani ya miaka 3 akifundisha, lakini nyingi miezi 6 mwaka mmoja, miezi 6 mwaka mmoja, miezi 6 mwaka mmoja ametimuliwa, lakini mwisho siku ametua Afrika Mashariki na Kati, kaonyesha mafanikio kupitia Gor Mahia, Vipers, Rayon Sports, lakini anatua kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Swali ni je, atawavusha Simba kuelekea hatua ya robo fainali? Angalizo moja kwa kocha huyu, endapo akifika akileta umachino mkubwa, inawezekana akaanza moja, kwa maana ya kwamba kama hata watumia makocha waliopo kujua mwendelezo wa wachezaji, inawezekana kaingia kuanza moja, akaanza kupanga first 11 mpya kabisa ambao kuitegemea, na mwisho siku ndipo ambapo tukaona Simba mechi ya kwanza, ya pili, ya tatu mambo yamekuwa magumu. Lakini All in all, tusubiri nini ambacho kitatokea kwa kocha huyu ambaye anatokea nchini Brazil, ambaye kwa wanasimba wanamwona ni kocha wa mataji, na mimi nasema ni kocha wa mataji kwa sababu Brazil kafanya vizuri, lakini alivyofika pale Uganda, Rwanda kafanya vizuri, Kenya kafanya vizuri. Kwa hiyo mwisho wa siku tusubiri nini ambacho kitatokea, lakini kikubwa tunasubiria Simba wamtangaze